Kwa hivyo tuangalie insha hii ya hotuba. Hotuba ni nini kwanza? Tusome maelezo yale yako pale kabla sijakuelezea kuhusu hotuba. Hotuba, uliandika mfano tu peke yake bila kutoa maelezo. Sio fungue ukurasa huo jamani, utajuaje kuandika ile insha kama huna maelezo? Haki huwa mnanifurahisha. Ni ukurasa upi waambie? Haya, fungua hapo tusome kutoka kwa kitabu 134. Haya, kwa hivyo tusome maelezo kuhusu hotuba. Hotuba ni maelezo au habari maalum inayotolewa na mtu mmoja, hatibu, mbele ya wasikilizaji, hadhira. Hotuba huweza kuchapishwa na hivyo kusomwa. Inaweza kutolewa nakala, kusomwa au kusomewa hadhira. Mambo ya kuzingatia katika kuandika hotuba. Utangulizi: kuwatambua waliohudhuria kulingana na vyeo vyao. Kudokeza mada inayoshughulikiwa. Mwili: kutoa kiini cha hotuba yenyewe. Haya hutumiwa ili kushughulikia hoja tofauti. Hitimisho: kutoa muhtasari na matarajio ya kuiaga hadhira. Nafsi ya kwanza hutumiwa na hatibu ambaye hutumia usemi halisi. Wakati ufaao ni uliopo. Ni muhimu kuitambua hadhira, umri, kiwango cha elimu, jinsia, ili kuchagua lugha mwafaka. Kwa hivyo insha ya hotuba inatoa maneno halisi ya mzungumzaji ambaye anatoa maelezo haya mbele ya hadhira, yaani wasikilizaji. Unaona kama siku ya wazazi wakati mwalimu mkuu anazungumza pale mbele, si ndio? Wakati wote mwalimu mkuu anakuwa ndiye hatibu, ndiye anatoa ile nini hotuba, alafu wasikilizaji si ni sisi na wazazi. Kwa hivyo hao, hiyo ndio hadhira. Kwa hivyo wakati wote ni habari au maelezo ambayo yanatolewa mbele ya watu ndio hotuba. Hata wanasiasa wanatoa hotuba. Kwa hivyo hotuba ni maelezo haya muhimu ambayo mtu hutoa kwa hadhira au watu wengi. Na nimekuambia anayetoa hotuba huitwa nani? Hatibu. Na umati ambao unapokea unaitwa nini? Hadhira. Na unaambiwa lazima iandikwe kwa nafsi ya kwanza, si ndio? Iandikwe kama sasa. Na usiweke alama za usemi, si ni sawa? Hata kama ni mtu anazungumza usiweke alama za usemi. Lakini kuna wengine wanasema unaweza kuweka pale mbele kabla hujaanza na pale chini mwisho, si ndio? Lakini haina haja ya kuweka nini? Alama za usemi, zile za mtajo. Kwa hivyo mwandishi anaweza kuweka alama za usemi anapoanza na kufunga hotuba, lakini si lazima. Kwa sababu yote tunajua ni hotuba. Pia matendo kama vile kupiga makofi au kucheka ambayo hutokea katika hotuba hayatajwi. Unasikia? Aha. Na tumesema kuwa inatolewa na kiongozi wa kisiasa, utawala, kidini, kikundi au shirika fulani. Hata daktari anaweza kutoa. Kwa hivyo ni muhimu athira ambayo inatolewa hotuba iweze kuelewa ile hotuba moja kwa moja. Kwa hivyo namna ya kuandika ama umeambiwa pale mambo ya kuzingatia katika kuandika hotuba, kwanza ni unaanza na kichwa au mada, si ndio? Na mada inataja nini? Unaanza na hotuba ya, unaelewa? Hotuba ya, na kisha unataja hadhira na kuhusu nini. Kwa hivyo unaanza na jina hotuba na unasema hotuba inatolewa kwa nani, si ndio? Na inahusu nini. Sikiliza, hata si tatu ni nne. Tusikizane vizuri.
Hotuba unaanza na jina hotuba ya, si ndio? Ni ya nani? Si ni yule anatoa hotuba ambaye tumemuita nani? Hatibu, si ndio? Alafu unasema ni kuhusu nini, si ndio? Kisha anatolea nani? Kwa mfano, hotuba ya waziri wa afya kuhusu madhara ya ukimwi kwa wananchi. Si anatoa kwa wananchi? Na nani anatoa hotuba hii? Kwa hivyo hatibu ni nani hapa? Waziri wa afya, si ndio? Na mada ya hotuba yenyewe ni madhara ya nini? Ya ukimwi, na anatoa kwa wananchi. Aya, sikiza mada ya pili uniambie hatibu ni nani? Hotuba ya mwalimu mkuu kwa wazazi kuhusu uimarishaji wa elimu. Hatibu ni nani? Mwalimu mkuu, si ndio? Na inatolewa kwa nani? Kuhusu nini? Uimarishaji wa elimu. Aya, muhimu sana ni haya ya kwanza. Kuanza tu haya ya kwanza lazima uanze na salamu. Na ukianza na salamu lazima utambue ile hadhira ambayo iko pale. Na hadhira hiyo ukiitambua unataja kwa hadhi yao au vyeo vyao. Unaanza na yule wa cheo cha juu hadi yule wa cheo cha nini? Cha chini. Na katika haya hii ya kwanza unajitambulisha kwa hadhira yako. Kama hawakujui ni nani unajitambulisha, si ndio? Na katika haya ya kwanza unazungumzia mada yako kwa kifupi. Na pia unaweza kushukuru hadhira kwa sababu ya kuwa pale. Unaelewa? Kwa hivyo nitakupa mfano. Waziri wa Kilimo, mkuu wa wilaya, chifu wa Kisoni, wanachama wa kikundi hiki cha Rotoda, mabibi na mabwana. Si unaona wameenda na vyeo? Imeanza na waziri, mkuu wa wilaya, chifu, wanachama na mpaka mabibi na mabwana, si ndio? Ni matumaini yangu kwamba nyote mubuheri wa afya. Mimi ni mwakilishi wa kikundi cha Mshipi wa Kijana Kimbichi, na jioni ya leo kuna jambo muhimu ambalo ningependa sote tulifahamu ili kuboresha mazingira yetu, si ndio? Sasa hapa katika ni yale mambo nimekuelezea yote. Kwanza ametambulisha watu kwa ardhi, si ndio? Haya, pili amejieleza yeye ni nani. Ni nani yeye? Amesema yeye ni mwakilishi wa kikundi cha Mshipi wa Kijani Kibichi, si ndio? Na akaeleza kile anataka kuelezea, si ndio? Alafu kisha ujumbe wako wote unapaswa kuwa katika usemi halisi. Yaani inapaswa kuwa katika nafsi ya kwanza. Ni kama unazungumza sasa, si ndio? Kwa hivyo na usieleze si taarifa, lazima uzungumzie katika wakati uliopo na iwe katika nafsi ya kwanza. Na lazima sasa katika wakati unaeleza katika mwili, sasa unazungumzia mada ambayo unazungumzia, lazima ziwe aya 7. Kwa sababu kanseli inataka uandike aya 8, maudhui 8. Unaelewa? Kwa hivyo ile inafuata lazima maudhui yale yawe yanafuatana hivi 7. Na nimekwambia ni katika nafsi ya kwanza na wakati uliopo. Na ukitamatisha pale mwishoni aya ya mwisho, hakisha ile haya ya mwisho inatambulikana. Unasema kwa kumalizia, si ndio? Mwishowe ninasema hivi. Na lazima pale mwisho utoe kauli ya wito. Unawalika watu zaidi waje mpambane kitu fulani, si ndio? Au wito wa kuwajibika shuleni. Na pia lazima utoe shukrani kwa hadhira, washukuru. Sitaki kila mtu, kwa sababu niliona wanafunzi wengine nikiwaambia waandike, kila mtu anasema asanteni na Mungu awabariki sana. Na je, insha yako ikiwa inasaishwa na mtu na Muislamu, muhimu ni lazima uwashukuru pale mwisho, sentensi ya mwisho, si ndio? Asanteni sana, muhimu sana. Kwa hivyo tusome kwa pamoja ule mfano ambao nimekupa, si ni hotuba ya kisiasa? Kwa hivyo mada hii ina shida, si ndio? Inapaswa kuwa hotuba ya nani, si ndio? Kuhusu nini, si ndio? Kwa hivyo nataka baada ya kusoma hapa, baada ya kusoma kila mtu ateue mada ambayo tunapaswa kuwa tumeandika pale. Kwanza hata mada yenyewe ijaandikwa kwa herufi nini? Kubwa, si ni sawa? Haya, tuanze. Chifu wa lokesheni ya Mgomari. Yako ni gani?
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mkuyuni.
Hey, tuna tofauti. Kwanza unapaswa kuandika hiyo, kuna hiyo nyingine hata pia hiyo ni ndefu. Pia kuna nyingine kwa sababu nataka uwe na hata kwanza kuna kitu nimesahau kukuambia.
Wakati pia unaandika hotuba, unaona wakati unaandika hotuba lazima kule katikati uwe na maswali ya balagha. Unauliza maswali ambayo si lazima hadhira ikujibu, si ndio? Lakini maswali ya balagha inakuonyesha unawapa watu changamoto kutekeleza wajibu huo. Kwa hivyo nitakusomea hii yangu ya kisiasa. Chifu wa lokesheni ya Mgomari, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, wazee wa mitaa, mabibi na mabwana. Nina furaha isiyo kifani. Furaha hii ni kwa sababu tatu. Kwanza, nimepata nafasi ya kuona mandhari safi na ya kuvutia. Pili, kuja kwangu kumenipa fursa ya kukutana na wazee. Bila shaka tajriba yenu itatusaidia kutatua tatizo ambalo limenishughulisha kwa muda. Tatu, ni ile fahari ya kugundua kuwa juhudi za shirika langu zitatambuliwa. Asanteni sana kwa mwaliko wenu. Haya ya pili, suala la kunyanyaswa kwa watoto wa kiume ni jipya, lakini linajitokeza kwa uzito mkubwa. Ama kwa hakika linatisha kuenea. Kwa hivyo lahitajika kushughulikiwa kwa marefu na mapana. Jambo hili lapaswa kukabiliwa mapema kabisa, yaani katika hatua za awali. Haya ya tatu, mabibi na mabwana, wengi wetu tunaelewa vilivyo suala la kudhulumiwa kwa watoto wa kike. Ufahamu huu umetokana na juhudi za makundi mengi. Baadhi ya haya ni makundi ya kidini, mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi za kimataifa na wakereketo wengine kupitia ibada, mikutano ya kitawala na kisiasa, maonyesho ya kisanaa na kadhalika. Wahusika wamejitahidi kueneza ujumbe. Mambo yanayopigwa vita ni pamoja na ubaguzi ama wa ndoa za mapema au kulazimishwa. Aidha, kuna suala nzima la ukeketwaji wa wanawake. Juhudi hizi zimefanikiwa na sasa watu wameng'amua maovu hayo. Wameanza kuwakweza wasichana. Leo shule za wasichana ni nyingi na idadi ya wasichana wanaosoma inaongezeka kila kunapokucha. Mambo haya ni mazuri. Tungependa yazidishwe maradufu, lakini yamezua tatizo jingine. Juhudi hizi zimevuta nadhari za wazazi wengi kwa wasichana. Wengine wamesahau kuwa kuna watoto wa namna nyingine, watoto wa kiume. Hawa wamesahaulika kabisa. Hili ndilo jambo ningependa kuzungumzia leo. Wazazi chungu nzima hivi sasa wanafanya juu chini kuhakikisha wasichana wanapata nafasi ya kwanza kulipiwa karo shule. Wanapata kipaumbele kwa huduma nyingine pia. Msukumo wa kutenda haya huwa wa namna mbili. Kwanza, wazazi hufanya hivi ndipo wapigiwe mifano. Msukumo mwingine ni hofu ya sheria ya chifu. Baada ya kuwatimizia wasichana maslahi hujikuta hawana fedha, basi watoto wa kiume huambulia patupu. Bwana Chifu, kama nilivyosema hapo awali, watoto wengi wa kike wanasoma, wengine wanasomea shule za bweni. Tungependa iwe hivyo, lakini katika hali kama hiyo wanaobaki nyumbani ni wavulana. Hawa hufanyishwa kazi hata za sulubu, nyingine kama zile za wizi wa mifugo ni hatari. Hivyo watoto wengi wa kiume huuawa. Matokeo ya haya yote ni kuwa wavulana wengi katika baadhi ya jamii hawapati elimu. Hata wanapopata hawahitimishi masomo wala kufuzu. Watu wa mashirika yasiyohesabika yamejiingiza katika vita dhidi ya ukeketaji wa wasichana. Wamesahau kuwa hata wavulana hupashwa tohara. Tohara hizi ni muhimu, ila hufungamana na mila mbovu. Kwa mfano, jamii nyingine hutaka wavulana waoe pindi watokapo jadoni. Jambo hili lisipoangaliwa, wavulana watakuwa walivyokuwa wasichana. Haja yetu ni kuwatetea wote, si kumpokonya mvulana haki ili kumpa msichana. Sheria sasa inasisitiza umuhimu wa watoto wote kutendewa mambo kwa usawa na ulinganifu. Lakini hivi sasa wasichana wanapendelewa. Wasomi wengi wanafanya utafiti kufichua matatizo ya watoto wa kike, lakini tumepuuza matatizo ya wavulana. Mhenga wa kutegemewa Daktari Agri wa Achimota alishauri, ukimwelimisha mwanamume unamwelimisha mtu binafsi, lakini ukimwelimisha mwanamke unaelimisha jamii nzima. Je, tuendelee hivyo? Haya yalikuwa kweli.
Lakini mabadiliko ya kimaendeleo yanadai kuwa elimu ya wote ipewe uzito sawa. Viongozi, mabibi na mabwana, nashauri tufumbue macho na tufunue fikra zetu. Majuto ni mjukuu. Sisi hatutaki kujuta kwa tatizo tunalolizaa wenyewe. Kuanzia leo nawaomba tuwatimizie watoto wa kike na wa kiume kwa usawa. Pia ni muhimu tuyaelewe matatizo ya watoto wetu wote na tuyashughulikie kwa ulinganifu. Baadhi ya mambo yanayotatiza ni mila za jadi. Ni muhimu tuzitupilie mbali zile zinazozuia maendeleo ya watoto wetu. Na mwisho, si haki kuwanyanyasa. Na mwisho, tusilifanye kundi moja la watoto wetu kujifikiria kuwa bora. Kwa mfano, si haki kuwanyanyua watoto wa kike huku tunawadunisha wale wa kiume. Ni lazima tuchangie kwa vitendo na kwa dhati juhudi za kuondoa ubaguzi wa watoto wetu wa aina yoyote. Bwana Chifu, mabibi na mabwana, natumai hayo machache niliyoyasema yatatusaidia kuchunguza upya suala la watoto wa kiume. Bila shaka tumeona umuhimu wa kuwapa haki zao kikamilifu. Shirika la Wapehasa, yaani wavulana wapewe haki sawa, litajitahidi kuwasaidia kutekeleza haya. Asanteni. Si unaona amekamilisha vizuri? Amesema asante, si ndio? Na pia akianza kukamilisha tumeona amesema natumai hayo machache tuliyosema yatatusaidia, si ndio? Na pia akawapa ile changamoto nilikuwa nimesema. Bila shaka tumeona umuhimu wa kuwapa haki zao kikamilifu, si ndio? Natumai hayo machache niliyosema yatatusaidia kuchunguza upya suala la watoto. Si amewapa changamoto? Haya, tukirudi nyuma pale mwanzoni, si uliona alitaja chifu wa lokesheni ya Mgomari, mwenyekiti wa kamati la maendeleo, si ndio? Wazee wa mitaa, mabibi na mabwana, si aliwataja vizuri? Pia hapa nilikwambia lazima kuwe na swali la balagha ambalo linamkupa changamoto. Nilikwambia swali la balagha alihitaji jibu. Na swali hili la balagha alitoa pale wakati amesema nini? Wakati amewapa ile changamoto. Amesema, sikiliza. Muhenga wa kutegemewa Daktari Hagri wa Achimota alishauri, ukimwelimisha mwanamume unamwelimisha mtu binafsi, lakini ukimwelimisha mwanamke unaelimisha jamii nzima. Je, tuendelee hivyo, si ndio? Lazima hapa wameweka moja, lakini maswali haya balagha yanapaswa kuwa kama mawili matatu, si ndio? Ndio onekane unaelewa vizuri. Aya, tuangalie ule mfano ambao unao tuupitie.